Na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Bwana wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Bwana wa kupewa sifa,
Pewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza.
Jehova peke yako wa kupewa sifa,
Pewa sifa na utukufu na heshima ni
mwenye nguvu zote, Eligibo ni jina lako, ninakujua wa kupewa sifa zote, utukufu wote
na heshima ni
Mungu mwenye nguvu zote, uweza wote, Bwana wangu wa kupewa sifa peke yako,
Sifa na utukufu na heshima ni
mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwambie tena wa kupewa sifa.
Pewa sifa na utukufu na heshima ni wewe,
Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu mwambie karibu Yesu,
Karibu Yesu
mahali hapa,
mahali hapa.
Karibu Yesu
Karibu Yesu
mahali hapa, mwambie tena karibu Yesu, tunakuhitaji mahali hapa,
Karibu Yesu mahali hapa.
Karibu Yesu na nguvu zako, mwambie tena karibu Yesu, tunakuhitaji hapa Yesu, tunakuhitaji hapa Yesu.
Karibu Yesu Karibu Yesu mahali hapa.
Basi unaweza ukamkaribisha Yesu, unaweza tu ukamshukuru Mungu na ukaalika uwepo wake mahali hapa. Tufungue tu kipindi wote kwa pamoja. Jehova, wewe ni mwema sana, fadhili zako ni nyingi, fadhili zako ni kuu, fadhili zako ni za milele. Tunalitukuza, tunalibariki na kulisifu jina lako Jehova. Maisha yetu na kila kitu kwetu tunakiri kwamba ni wewe. Kila kitu tukitazama, Jehova, tunakiri kwamba wewe ni Ebeneza. Hata sasa umetusaidia, hata sasa tumeuona mkono wako, hata sasa tumeona fadhili zako Jehova. Umetulinda Jehova, umetutunza Jehova, umetuhifadhi, umetuepushia ajali, umetuepushia hatari, umetunza familia zetu, umetunza watoto wetu, umelinda wazazi wetu Jehova, hujatupungukia na kitu. Umetupa chakula, umetupa mahitaji yote tuliyohitaji e Bwana. Neema yako imetembea na sisi kwenye kila eneo, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu e Bwana, kwenye masomo tumeuona mkono wako Jehova. Tunakiri hata sasa wewe ni Ebeneza, na tunakiri e Bwana ni mkono wako tu, haikuwa nguvu zetu, hazikuwa taaluma zetu, haukuwa uzoefu wetu. Kila mahali nikitazama ninaona mkono wako. Ninakutukuza e Bwana, ninakusifu Jehova, ninalihimidi jina lako e Bwana. Asante kwa neema yako, asante kwa matendo yako katikati yetu, asante kwa mkono wako mkuu na hodari ambao haukuwa mfupi na ukatuokoa. Asante kwa uso wako ambao umetembea pamoja na sisi. Asante Bwana hata kwa neema ya kutuleta hapa ili tukutane na wewe. Hii ni neema e Bwana, wako wasioona umuhimu e Mungu, lakini Sisi umetupa kuona umuhimu moyoni na tumekuja kukutana na wewe mahali hapa. Sante kwa mwaliko huu na neema, e Bwana, ya kufika mahali hapa. Sante kwa ajili yangu, sante kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Jehova, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Jehova, tunatubu popote ambapo unaonekana uovu katikati yetu, maana tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Jehova, chochote kile ambacho adui anacho kwetu kama uhalali, Jehova, tunatubu kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali popote ambapo tumekukosea kwa namna yoyote, Jehova, hatutaki kuwa peke yetu mahali hapa, maana tunajua maovu yetu yanatufarikisha sisi na wewe, na dhambi zetu zinauficha uso wako tusiuone. Hatutaki utufiche uso wako, hatutaki tuwe peke yetu mahali hapa. Jehova, tunataka uwepo wako uwe pamoja na sisi mahali hapa. Tunataka uso wako uwe pamoja na sisi, e Bwana. Tunataka, e Bwana, mapenzi yako yatimie hapa. Tunataka kukuona na nguvu zako, tunataka kuona ukiponya, tunataka kuona ukifungua. Jehova, chochote kile ambacho adui anacho kama uhalali, kwa sababu ya dhambi na makosa, kwa sababu ya uovu wetu, Jehova, tunatubu kwa damu ya Yesu. Tusamehe Bwana, turehemu e Bwana, tutakase e Bwana, tusafishe kwa damu yako ya thamani. Tukubali tena, tuhesabie haki, tufanye wako tena e Bwana. Hiyo damu ya Yesu Kristo inayofanya ondoleo, iondoe kila dhambi, iondoe kila uovu, iondoe kila uhalali wa adui, itupatanishe sisi na wewe. Utukubali tena kwa damu ya Yesu Kristo, na uwe pamoja na sisi mahali hapa. Asante Bwana kwa sababu unaliangalia neno lako na unalitimiza, na sasa umetusamehe na kutukubali, na kwamba umekubali kuwa pamoja na sisi mahali hapa. Sante kwamba tutashuhudia na kuona nguvu zako za namna ya ajabu. Sante kwamba adui hatapata nafasi hapa. Sante kwamba zile ratiba zetu hazina nafasi tena, ni ratiba yako tu imechukua nafasi. Nipo kinyume kabisa na ratiba yoyote ya adui, nipo kinyume hata na ratiba zetu wenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo ninazikataa na kuziondoa kwa damu ya Yesu. Jehova, tunapisha ratiba yako, tunapisha utaratibu wako. Karibu tawala, karibu simama wewe, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Yote kwako e Bwana, tunalibariki na kulitukuza jina lako, tunakushukuru. Unaweza ukampa Yesu makofi, unaweza ukapiga makofi mengi kwa ajili ya Yesu, unaweza ukamwadhimisha kwa hayo makofi yako. Sijaona watu wanaomwadhimisha kwa makofi, naona watu wanaonipa ushirikiano. Mpe Yesu ibada ya makofi. Piga hayo makofi kwa ajili tu ya Yesu. Unaweza ukaongeza na maneno ukamwambia asante kwa kutukubali, asante kwa kuturidhia, asante kwamba uko pamoja na sisi kwenye ibada hii. Unaweza ukaongeza tena hayo makofi, unaweza ukayapiga tena, unaweza ukayapiga tena kama tu ibada. Karandebakata ribondeketerebokatarabaka.
Wangapi upo tayari kumsifu Bwana jioni ya leo? Kama upo tayari, unaweza ukainua mikono yako ukapiga makofi namna hii. Ninakupenda, ninakupenda, sina mwingine Wewe Oh, unafanya njia.
Waweza. Unafanya njia pasipo na njia, Jehova Yesu, wewe waweza.
Eh, Baba, unafanya njia pasipo na njia, Jehova Yesu, wewe waweza. Oh, unafanya njia pasipo na njia, Jehova Yesu, wewe wawe. Inua sauti yako mwambie,
Unafanya njia pasipo.
O makabila mengi leo tumekusanyika mbele zako Bwana Mwokozi, Bwana wakubwa kwa wadogo, leo tumekusanyika mbele zako Bwana, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukusifu, tuko mbele zako Bwana, tunajua wewe ni mwema na hakuna kama wewe, tuko mbele zako Jehova, tunajua wewe ni Mungu na wastahili kuabudiwa, tuko mbele zako O Bwana, tunakuabudu Bwana, oh, oh Bwana, haleluya. We Bwana, tunakuabudu leo, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, haleluya Bwana, tunajua hakuna kama wewe, wewe Bwana, oh wewe Bwana, wewe Bwana, tunajua hakuna kama wewe kabisa, wastahili sifa za mioyo yetu. Oh Bwana, haleluya, wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana. Oh Bwana, oh Bwana, haleluya. Hebu mwadhimishe kwa maneno yako mwenyewe tu, tumia maneno yako kumwabudu Mungu tu. Karande bakata rabaka rindi baka taranda. Ukikosa maneno unaweza ukamwambia tu wewe ni Bwana juu ya mabwana wote. Hayo maneno yanatosha tu. Karande bakata, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Rindi kitiribaka, wewe ni Bwana juu ya mabwana wote. Wewe ni mfalme juu ya wafalme wote. Wewe ni Mungu mkuu juu ya miungu yote, mkuu juu ya vitu vyote. Ni Mungu uliyetukuka sana, umejivika utukufu, umejivika heshima, umeketi mbinguni kwenye kiti chako cha enzi, miguu yako umeweka duniani. Ni wewe uliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ni wewe unayejua kuketi kwetu, unajua kuondoka kwetu, unafahamu mawazo yetu tokea mbali. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, mwanzo na mwisho. Ni Mungu unayetangaza mwisho mwanzoni. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Unastahili sifa za mioyo yetu. Karandepakataradeka. We worship your mighty name. We praise your mighty name. We magnify your name. Karandepakandererebokata. No one like you. Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah Shalom, Jehovah Nisi, Eligibo, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, uliyekuwepo, upo, utaendelea kuwepo. Hakuna mwingine kama wewe. Umetukuka sana Bwana. Karande peketa randete.
Rindikitiriba kandara. Ni nani mwingine tukulinganishe na? Ni nani mwingine tukufananishe na? Mungu mwenye sifa za ajabu, Mungu ambaye upo karande pakata Elohim pakande riribaka Jehova Shama ambaye upo hapa, upo ni Mungu wa ajabu sana, upo hapa Marekani, upo kwa wakati huo huo karindi kitirinda. Ni nani mwenye namna hiyo Bwana? Ni nani mwenye mfano wa hiyo hakandepaka ritiribaka ndererebaka? Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Makepa kandererebaka rindibakatara opakandererebarandeka. Bwana, wewe ni Bwana, Bwana, haleluya Bwana, wewe ni Bwana wa mabwana, Bwana, tunakuabudu Bwana, haleluya Bwana, mwambie Bwana, eh. Bwana ni wewe, Bwana wa mabwana we, haleluya, tunakuabudu wewe peke yako, maana ni Bwana, Bwana juu ya mabwana wote, mfalme juu ya wafalme wote. Parande pakandere baka, hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe. Wewe ni Bwana peke yako, wewe ni Bwana peke yako. Remandere rarararara, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Pande mandarele rararababa, kubali ibada yetu Bwana. Haleluya Bwana, wewe Bwana, Bwana wa mabwana, wewe Bwana.
Inua tu mkono wako. Yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, na hakuna neno ambalo kwake linashindikana. Anayaweza yote, anayajua yote. Tunakushukuru wewe Baba Mungu mwenye nguvu na uweza. Jina lako Yesu Kristo linaloponya, linalookoa, linalobariki. Jina lako tunaliabudu, tunalisujudu. Wewe ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme na mkuu wa wakuu wote. Asante Yesu kwa siku nyingine na sahi nyingine, mapenzi yako tena yatawale na kutimizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye uweza wote na nguvu. Damu yako Yesu ikaendelee kunena mema kwa kila mmoja. Roho wa uzima, ponyaji na nguvu zipite kwa kila mmoja. Asante kwa sababu ya ukuu wako na nguvu zako ambazo zimetawala mahali hapa. Tunapokuabudu, tunapokutukuza saa hii tena Baba, tunaomba tena fadhili zako, rehema zako, uweza wako na nguvu zikawe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu inayonena mema, uweza wako katende, mapenzi yako yakatimizwe kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Yesu, makofi ya shangwe. Furahie Bwana Mungu wako. Unaweza ukaketi kwa furaha na amani katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Karibu sana kwa wakati mwingine mzuri, na Bwana Mungu akubariki, akupe na neema yake na nguvu zake. Mkaribishe na jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada hii, mwambie endelea kumtukuza Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa milele. Karibuni sana, tuendelee kumtukuza Mungu katika neema yake iliyo kuu, naye yuko pamoja nasi. Tunamshukuru Mungu kwa wiki nyingine ambayo inakaribia kwenda kumalizika. Tunamshukuru sana kwa kuwa anatulinda, anatusaidia.
Twende tukapate kujifunza neno lake ambalo kwa hilo ndilo tunaishi, tunakwenda, tuna ushindi na nguvu dhidi ya ufalme na mamlaka za yule adui katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ujumbe utakaojifunza hapa ni ujumbe muhimu ambao utatusaidia na utaendelea kutufanya tuendelee kubarikiwa, tuendelee kujengwa, tuendelee kuwezeshwa na kupokea mambo makuu na mema sana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuyatangulize mbele katika maisha yetu hapa duniani. Kuna mambo ya muhimu ambayo tunatakiwa tuyaweke yawe mstari wa mbele au tuyape kipaumbele au tuyape namba moja. Kuna mambo ya kipekee na ya muhimu sana ambayo tumeelekezwa na Mungu ambaye ametuumba, ambayo tumeelekezwa na Mungu ambaye ametukomboa, ambayo ametupa sisi tukae nayo hayo, na anataka tuyajue, tuendelee kukumbuka na kukumbuka ili tuweze kufanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako kufanikiwa sana.
Fanikiwa sana.
Naam, somo ni hili: ni nani anaweza kumtumikia Mungu mtakatifu? Ni nani anaweza kumtumikia Mungu mtakatifu? Ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa namna gani? Mungu mwenyewe ameelekeza, neno lake takatifu limeelekeza. Ni nani anayeweza kumtumikia? Ni nani anayeweza? Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Tutaanza kusoma kwenye Agano la Kale kwenye Zaburi ile ya 24. Haleluya. Mwambie tena jirani yako, karibu tena, karibu sana.
Karibu tena. Karibu sana.
Haleluya.
Amen.
Zaburi ya 24 nitaanza kusoma mstari ule wa 3 tena mpaka wa 5. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mstari wa 4. Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo kuna majibu, hapo kuna maswali, kuna majibu, alafu hapo hapo kuna baraka. Yaani unaonyeshwa na matokeo yatakayotokea. Na inaelekeza ni mtu gani, ni nani ambaye anaweza kumtumikia Bwana. Wale waliofuatilia asubuhi, ibada ya asubuhi, hapa ninakumbusha tu, ninakumbusha. Alafu tutaingia kwenye mistari mingine ambayo pia tumepewa jioni ya leo. Biblia inasema ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Mlima wa Bwana maanake ni mahali Bwana alipopachagua, alipopatenga kwa ajili ya watu wake kumwabudu, kumtukuza na kupokea. Utakumbuka kwa mfano Musa alipokea zile amri 10 kwenye mlima Sinai. Sasa mahali pa Bwana maanake mahali palipoinuka, mahali patakatifu, mahali panapofaa kumwabudu Bwana Mungu Jehova. Sasa ni nani atakayeingia mahali pa kumwabudu Bwana, atumike mbele za Bwana? Ni nani? Biblia imeelekeza. Anasema, lakini pia anasema ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Swali la pili, ni nani anayeweza kusimama patakatifu pake, mahali patakatifu pa Bwana? Anasema ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Kwa hiyo tayari Biblia inatoa majibu. Ni mtu aliye na moyo safi, aliye na mikono safi, aliye na moyo mweupe. Moyo mweupe na mikono safi. Moyo ukiwa safi na mikono itakuwa safi. Mikono ikiwa mibaya na moyo utakuwa mbaya. Maanake kinachofanyika kinatoka moyoni. Ama matendo, ama mawazo, ama maneno, vyote vinatoka ndani kwenye moyo. Kwa hiyo anasema ni mtu wa namna hii, ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Alafu sifa nyingine, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya.
Amen.
Tuko kwenye maombi na watu wanapokuja kuomba maana yake wanatarajia kupokea. Hapa mimi nina mahitaji mengi, wewe una mahitaji mengi, kila mmoja wetu ana mahitaji. Mwaka huu tuna mahitaji mengi mengi, tunahitaji mbele za Bwana. Sasa ujumbe huu na mistari tutakayosoma inatuonyesha Namna ya kufunguliwa milango na namna ambavyo tutazidi kufanikiwa sana. Anasema mstari ule wa 5, atapokea baraka kwa Bwana, atapokea baraka kwa Bwana. Kwa hiyo ukitaka kupokea baraka kwa Bwana, mtumikie Bwana. Haleluya, amen. Ukitaka kufanikiwa maisha yako, hakikisha unamtumikia Bwana. Ukitumika kwa Bwana, Bwana atakubariki. Kila kitu kina ujira wake. Pale unapotumika, lazima kuna baraka utazipata, lazima kuna malipo utayapata, lazima kuna kitu utakachokipokea. Kwa hiyo sisi tunapohitaji kupokea majibu ya maombi yetu, tunapohitaji kupokea baraka zetu, tunapohitaji kufanikiwa, lazima tuone maelekezo au maagizo ya Mungu wetu ni yepi. Yaani Mungu anataka nini? Anatuelekeza kumtumikia. Kusudi la wewe kuletwa duniani ni moja, kumtumikia Bwana Mungu muumba wako. Umtumikie. Alafu anasema umtumikie kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mungu anataka umtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomtumikia ndipo milango inafunguka ya kila tunachokihitaji. Ndipo atakapofungua milango, ndipo mibaraka itakapotokea, ndipo mambo mengi tutayapokea tunapomtumikia. Hapa tumekuja tumtumikie Bwana. Kwa hiyo tunaimba, nasikia neno, afu tutaomba, maana yake tunamtumikia, tunamtukuza. Na hivyo Mungu ndivyo anaweza kuachilia baraka zake. Haleluya. Na ni nani anaweza kupanda mahali pa Bwana? Ni nani anaweza kuingia patakatifu pa Bwana? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Ruhusu moyo wako uwe mweupe kwa Bwana, usio ni moyo wenye makando kando. Tulisema hiyo asubuhi, naona sasa hivi narudia tena. Usiruhusu moyo wako kuwa na hasira hasira. Usiruhusu moyo wako kuwa na kisasi kisasi. Usiruhusu moyo wako kukaa katika unyonge na vinyongo. Uwe ni moyo safi ambao utamtumikia Bwana, na ili ufanye vitu safi. Moyo safi hutoa vitu safi, lakini moyo sio safi utatoa vitu vibaya visivyo safi. Oh, anasema kile kinachotoka ndicho kilichojaza. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotoka ndani ya mtu ndicho kilichojaza ndani ya moyo wake. Sawa, tunasogea tena mbele, tunaendelea sasa. Ni nani atakayepanda mahali pa Bwana? Ni nani anaweza kumtumikia Mungu aliye mtakatifu? Tunaendelea kuona tena sifa ambazo zinatolewa, tunaendelea kuzipata sifa hizo, tunaendelea kuzipata sifa hizo. Mtu aliyejikana, mtu aliyejikana, kujikana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua maana ya kujikana jamani? Kujikana, kujikana, kujikana. Asante. Haya, tuendelee. Neno la Mungu linatufundisha katika Marko sura ile ya 8, Marko sura ile ya 8, Marko sura ile ya 8. Hapa tunajifunza, tunaendelea kupata, tunaendelea kukumbushwa juu ya utumishi ambao tunatakiwa kuendelea kuutumikia. Marko sura ile ya 8 mstari ule wa 34. Marko 8:34. Neno la Mungu linasema, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote, huyu ni Yesu anasema hayo, akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Mtu akitaka, mtu yeyote akitaka, mtu yeyote akitaka. Jehova asifiwe.
Amen.
Yesu anatuonyesha njia. Yesu anatuambia kitu cha kufanya. Na nimesema sisi tunahitaji kupokea kutoka kwa Bwana. Tunahitaji kufanikiwa, tunahitaji kusonga mbele. Unahitaji baraka za Bwana. Yesu anaelekeza hapa cha kufanya. Anasema ni mtu aliyejikana, kujikana, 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 kujikana. Mtu akitaka kunifuata ajikane. Maana yake tunapotaka kupokea kwa Yesu lazima kuna kitu kwanza cha kufanya. Hatuwezi kupokea kama Hatujakamilisha au hatujafanya kile kilichotakiwa tufanye. Mungu anapotaka kutubariki, kuna kitu pia anatuelekeza cha kufanya ili tubarikiwe, ili tutakapozipokea zile baraka ziwe zina mahali pa kukaa, alafu tuwe nazo zipate kuongezeka na kuzidi, tupate kufanikiwa sana sana sana. Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Sawa. Kwa Yesu akawaita makutano, akawaita na wanafunzi, manake walikuwa ni watu wengi. Akawaita, alafu akaelekeza kitu kinachotakiwa, jambo linalotakiwa. Anasema anayetaka kunifuata, na unapomfuata Yesu maana yake nini? Ni kumtumikia. Ukimfuata Yesu maana yake ni kwamba unamtumikia. Kwa hiyo anasema mtu akitaka kunifuata anapaswa kujikana, anapaswa kujitwika msalaba, anapaswa kuchukua hatua. Kujikana, alafu ajitwike msalaba, anifuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa, sasa hapo kuna mambo kadhaa. Nini maana ya kujikana? Nini maana ya kujikana? La kwanza, kujikataa. Jambo la kwanza ni kujikataa. Kujikana ni kujikataa. Kujikataa kwamba sio mimi ninayeishi. Haleluya. Somo litakuwa gumu sijui. Yaani unajikataa wewe mwenyewe. Unajikataa kwamba sio wewe unayeishi, ila anayeishi ni Kristo ndani yako. Utakuwa umenipata eh? Jamani, haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza ni kujikataa kwamba sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Kujikana ni kujikataa, unajikataa. Utapata na sifa nyingine au na maana nyingine, na maana nyingine. Twende tusome kwenye Galatia sura ya pili. Galatia sura ile ya pili, wa Galatia 2. Tuone hicho anachokisema hapo. Galatia 2 mstari wa 20. Galatia sura ya pili na mstari ule wa 20. Itatuonyesha vizuri. 2:20 Galatia inasema. Galatia sura ya pili mstari wa 20. Neno lake nasema hivi. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akatoa nafsi yake kwa ajili yangu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amesulubiwa pamoja na Kristo, lakini pia yu hai, wala si yeye tena, bali Kristo yu ndani. Kwa hiyo nimesema namba moja, maana ya kujikana ni kujikataa. Sio mimi ninayeishi sasa, ila ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Jehova.
Amen.
Unajikataa kwamba wewe sio wewe, ila Kristo yu ndani yako. Bwana Yesu ndiye anayeishi ndani yako. Bwana Yesu ndiye ambaye ni muweza wa kila kitu kwako. Maisha yako ni Yesu, fikira zako ni Yesu, tembea yako ni Yesu, macho yako ni Yesu, akili zako ni Yesu, uhai wako ni Yesu, kila mahitaji ulionayo ni Yesu. Bwana ni yeye kila kitu. Kwamba unajikataa, mimi si mimi tena, manake umebadilika, ni mtu aliyebadilika. Si mimi tena ninayeishi, ila anayeishi ni Kristo Bwana. Ndiye anayeishi ndani yangu, ndiye anayeishi ndani yako, ndiye anayetembea. Kwa hiyo ukitembea, anayetembea ni Kristo. Ukikaa anayekaa ni Kristo. Ukidhulumiwa, manake anadhulumiwa Kristo. Ndio sababu anasema usilipe kisasi, ni juu yangu, mimi nitalipa. Ndio sababu anasema wakikukataa wamenikataa mimi, wakikupokea wamenipokea mimi.
Kwa nini? Maana yake wewe, mimi, sisi sio sisi, ila Kristo ndiye anaishi. Huyu ndiye mtu ambaye anamtumikia Bwana. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejikana, na Yesu anasema mtu akitaka kunifuata sharti ajikane, ajitwike msalaba anifuate. Kwa hiyo kujikana maana yake ni kujiona kwamba wewe sio tena, maisha ya kwako si wewe, nguvu za kwako si wewe, yaani kila kitu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujikana, kujikataa. Anasema si mimi tena, ila ni Kristo yu ndani yangu. Na anasema imani yangu ipo katika Kristo, inaishi katika Kristo. Imani yangu, anasema imani inaishi, imani niliyo nayo ni Kristo. Kwa hiyo kila kitu ni Kristo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda, alinifia, alinichagua, ambaye amekufia wewe, amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wateule.
Amen.
Haya, tunakwenda ya pili. Ya pili, nini maana ya kujikana? Ni uamuzi wa moyoni wa kumfuata Yesu kwa gharama yoyote ile. Kujikana ni uamuzi wa ndani moyoni kwa mtu kwamba ameamua atamtumikia, atamfuata Yesu kwa gharama yoyote ile. Kumbuka amesema nifuateni, mtu ajikane na anifuate. Kwa hiyo kujikana ni la pili, ni uamuzi wa ndani ya moyo. Mtu anaamua vyovyote iwavyo, mimi na Yesu ninamfuata, liwalo na liwe, katika mazingira yoyote, katika wakati wa ukame, katika wakati wa mvua, katika wakati wa masika, katika wakati au wakati wa neema, wakati si wa neema, nitamfuata, nitamtumikia, nitamwamini, nitaishi kwake, nitamtukuza. Haleluya! Nitamsifu, haijalishi imekuwaje, lakini nitazidi kusema wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Safari inaendelea, maisha yanaendelea, nasonga mbele. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Tupungiane mkono, usio mnyonge, usio mnyonge. Haleluya!
Amen.
Yeye utumishi wa Bwana sio kuwa mnyonge, ni kuwa jasiri, kwa sababu Bwana yu upande wetu, anatujua, anatupenda. Amen.
Amen.
Yeye ni Bwana wa utukufu. Kwa hiyo ni lazima unaamua ndani ya moyo, nimeamua, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, kweli sintarudi, sintarudi kamwe. Unaimba kinyonge. Nimeamua, amua ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ndio utumishi. Nani anaweza kumtumikia? Ni mtu wa namna hiyo aliyejikana. Kujikana ndiko huko kuamua. La tatu ni kukataa mapenzi yako mwenyewe na kukubali ya Yesu. Yaani unakataa mapenzi yako yasitawale, ila mapenzi ya Yesu yatawale. Unakataa njia zako mwenyewe, unakubali njia ya Bwana ndiyo yenyewe itawale. Unakataa maamuzi ya kwako mwenyewe mwenyewe, unataka maamuzi yatoke kwa Roho Mtakatifu. Ndio sababu ya neno lile katika Isaya 9, mshauri wa ajabu. Maanake tunahitaji mshauri wa ajabu atakayetushauri mambo ya ajabu, mambo mazuri makubwa. Kwa hiyo la tatu ni kukataa mapenzi yako mwenyewe na kukubali ya Yesu, kwamba mapenzi ya Yesu tu. Mwaka huu 2025, Bwana Yesu, sitaki kufanya kwa mapenzi yangu, kwa akili zangu, kwa nia zangu, kwa tamaa zangu, kwa macho yangu, ila wewe tu Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ila ni wewe tu Bwana, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yangu yavunjike, ninakubali uwepo. Haleluya.
Amen. Amen.
Huko kwenye tenzi hiyo. Haya, mapenzi ya kwako yasisimame, ila mapenzi ya Bwana yasimame. Jamani, wangapi wananielewa? Usikubali kuhama, kaa, sikiliza hilo neno, utaziona baraka za Bwana ukijua masomo kama haya ukashikilia.
Utaona mafanikio, utaona kuchanua. Na hata kama umechelewa kufanikiwa, bado utazidi kuwa mtu imara sana na mwenye matumaini makubwa sana na mwenye imani kubwa sana, kwa sababu unajua anachokisema Yesu na unajua ambacho kiko mbele. Na Mungu siku zote ni mkweli, hajawahi kudanganya. Mungu si mtu ataseme uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la tatu ni kukataa mapenzi yako na kukubali mapenzi ya Yesu ndio yasimame, ndio yafanyike.
Amen. Amen.
La nne ni kujinyima uhuru binafsi wa nafsi yako. Kujinyima uhuru binafsi wa nafsi yako. Kujinyima uhuru binafsi wa nafsi. Usikubali kuwa na uhuru binafsi, bali uhuru katika roho. Tuwe na uhuru, uhuru katika roho. Uhuru wetu tuongozwe na yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimepata mstari hapo, sikuwa nimeuandika lakini umenijia. Galatia 5:13. Wagalatia 5:13. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Tumikianeni kwa upendo, utumishi wa upendo. Tuliitwa tuwe huru, ila tusitumie uhuru wetu vibaya. Na mahali penye ugomvi sasa kwa Wakristo na watumishi wa kweli wanaohubiri kweli, ambao hawana makandokando, wachungaji na wainjilisti sijui na mitume na walio sawa mbele za Bwana, ni hapo kwa habari ya uhuru juu ya Mkristo. Mtu wa leo anataka uhuru. Mungu hawezi kukuona akakusaidia akakujibu maombi unayoyaomba ikiwa umejichagulia uhuru wako mwenyewe, unaishi unavyotaka, unakwenda unavyotaka, unafanya unavyotaka. Lazima jamani, kuna utaratibu. Haleluya. Mungu ni wa utaratibu, si ndio jamani? Jamani, haleluya.
Amen.
Mungu ni wa utaratibu, utaratibu wa kipekee sana. Kwa hiyo haiwezekani sio, unajua sio watumishi wanasema, ila tayari Mungu ameshakutuonyesha utumishi anaotaka, mambo anayotaka. Hatukuitwa tuwe huru kama tunavyotaka, lakini uhuru wetu anasema usiwe sababu, huo uhuru usiwe sababu ya kufuata mwili. Uhuru wetu usiwe sababu ya kufuata. Unajua mwili unashirikiana na ulimwengu. Alafu anasema anayejifanya kuwa rafiki wa dunia amejifanya kuwa adui wa Mungu. Na mwili siku zote unapenda kuendana na dunia. Dunia ina mambo mapya mapya kila wakati, inachipuka inachipuka, ina mambo ya mengi ya ajabu ajabu. Yaani dunia sasa hivi tunasemaje? Dunia iko mwendo kasi. Na watu wanataka kwenda mwendo kasi. Mpaka kanisani wanataka mwendo kasi. Yaani mpaka ibada wanataka ibada za mwendo kasi. Mpaka kuna watumishi wanataka ibada za mwendo kasi. Mpaka wazee wa kanisa nao mwendo kasi. Hey! Huo mwendo kasi utaua watu kiroho na wengi wamekufilia mbali. Lakini neema ya Bwana bado ingalipo, wanaweza kuinuka tena kama watasikia wakarudi magotini. Jamani, usiende mwendo kasi. Haleluya vijana. Haleluya vijana. Haleluya watu wote hapa.
Amen.
Unanisikiliza kwenye YouTube channel, haleluya. Achana na mwendo kasi. Bwana anataka twende kwa mwendo wa kwake tu, sio kwa uhuru wetu, bali kwa uhuru wa Roho wa Bwana. Na yeye atatuhudumia, atatupatia mahitaji tuliyo nayo. Umeomba mwaka mzima, miaka miwili, bado Mungu hajakusahau. Anaweza kukusaidia, anaweza kukuponya, anaweza kukuinua. Anachokitaka wewe, sikia, fuata tu njia ya kwake. Wewe mfuate tu, wewe msikilize anasemaje, atafanya, maana amekwisha kuahidi, atatimiza. Sema amina kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jambo la nne ni kujinyima uhuru binafsi. Ndiyo maana ya kujikana, kujinyima uhuru binafsi, alafu kutafuta uhuru wa Bwana mwenyewe, kuwa uhuru wa Bwana mwenyewe, uongozwe na Roho peke yake. Wafilipi 3:7-9. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 9. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Haleluya wateule.
Amen.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 9 nakwenda kusoma.
3:7-9. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mstari wa 8. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nayahesabu mambo yote kuwa hasara. Aha, naendelea. Narudia tena pale, narudia tena pale. Zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo. Naam, narudia tena. Zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi. Haleluya! Ili nipate Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua, ukitaka vitu vipya kuna vitu vya kuviondoa ili upokee vingine. Unajua kuna vitu ambavyo ili uvipokee lazima kuna vitu vingine viondoke. Hata wakati mwingine unapohitaji mabadiliko maisha yako ya kiroho na ya kiuchumi, kuna marafiki lazima uwakimbie, kuna marafiki lazima uwaache, kuna watu lazima waweke pembeni. Haimaanishi kujitukuza au kuwadharau, lakini lazima kuna watu utawaacha. Ndivyo Biblia inavyotuelekeza. Lazima kuna vitu utaacha. Hata Kristo alipotaka kutukomboa, alipotaka tuwe safi, tubarikiwe, tukombolewe, tuokolewe, aliacha utukufu na heshima, akarudi akaja hapa ambako hakuna heshima, mahali ambapo alidharauliwa akapuuzwa, ili sisi tupate heshima, tupate baraka, tupate kuwa taifa, tupate kuwa watu hodari, tupate kuwa watu waliobarikiwa, watu ambao wanaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen. Amen.
Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo kuna vitu anasema na yahesabu mambo yote. Kwa hiyo jambo lingine au habari ya kujikana au ni nani anaweza kumtumikia Bwana? Ni huyu anayehesabu mambo yote kuwa kama hasara. Ile taa iko wapi wapendwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuyahesabu mambo yote yote. Ninakupongeza katika jina la Yesu kwa sababu kwa sehemu umefanya. Yaani maana yake umeacha kule biashara, umeacha vingine kule, alafu umekuja hapa. Na hatujajua kwamba kwenye kufanikiwa kwetu, unajua ni sehemu ndogo sana, ila tu sisi tunakosea mwelekeo au tunakosea kanuni, tunaharibu sisi wenyewe. Lakini kufanikiwa kwetu po karibu wakati mwingine wanadamu. Kwamba kumhesabu Kristo kuwa ni namba moja, kumhesabu Yesu kwamba ni yote. Kwa hiyo vitu vingine kwanza visimame, alafu Kristo kwanza. Maisha yako nasema unajihesabu si wewe unaishi, ila ni Kristo. Na huyu Kristo unampa nafasi ya juu kuliko chochote cha juu. Tupungiane mkono wapendwa, haleluya. Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako, mpe Yesu nafasi ya juu kuliko vitu vyote vya juu.
Vyote vya Amen.
Haleluya. Kuliko chochote ambacho kipo cha juu. Maana yake Kristo unampa kuwa wa thamani kuliko thamani yoyote iliyo katika hii dunia. Endelea kufanya hivyo na Mungu ataona kwamba umempa heshima kubwa. Utazidi kuona mafanikio, utazidi kuona utumishi mzuri kwako, utazidi kuziona baraka za Bwana kwako. Naomba muangalie msitimisho. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu ainuliwe milele.
Amen.
Kwa hiyo ni mtu wa namna hii ndiye mtumishi wa Bwana, na ambaye Biblia inatuambia atapokea baraka kwa Bwana, atapokea ushindi mkubwa kutoka kwa Bwana, mambo makubwa na mazuri. Niendelee pale kwenye Wafilipi, sikumaliza kwenye mstari ule wa 9. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, maana yake kuto kujihesabia au kuto kujiweka mbele, ila Kristo akuweke mbele au kumweka Yesu mbele kwanza.
Amen. Amen.
Kumweka Bwana mbele kwanza, kumtanguliza. Mweka Yesu kuwa wa kwanza kuliko kitu chochote. Na anasema pale kwamba kuona uzuri wa Yesu kuwa bora na wa thamani kuu kuliko chochote. Uzuri wa Kristo, kuona uzuri wa Kristo. Kwa hiyo kujikana au ni nani anaweza kumtumikia Bwana? Ni huyo ambaye anaona uzuri wa Yesu ni bora kuliko chochote kilicho bora. Anasema hapa kwenye Wafilipi sura ya 3 mstari wa ngapi? Ule wa 8. Kwenye mstari ule wa 8. Naomba niusome tena mstari wa 8. Amesema, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Aisee, kwa Yesu kuna uzuri usioweza kulinganishwa, kufananishwa na chochote. Amen.
Amen.
Upo uzuri wa ajabu. Kama hujauona basi nakwambia upo. Naendelea kumkaribia Yesu, utazidi kuona huo uzuri ambao upo katika Kristo. Kwa hiyo katika Yesu tunaona uzuri wa pekee, tunaona mambo ya pekee katika Yesu. Kwa hiyo tuko nyumbani mwa Bwana na tutakaa nyumbani mwa Bwana katika wiki hii. Moja ya mahali ambapo mistari ambayo tulipewa pia ni hiyo. Neno moja nimelitaka, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana. Nikae nyumbani mwa Bwana na kutazama uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake na kutafakari ukuu na wema wake. Tafakari ukuu na wema wa Bwana kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa kabisa mbele za Bwana. Haya, kama ni hivyo basi kijana aone uzuri wa Yesu, autamani wa uzuri wa Yesu wa kipekee, ajione uzuri wake wa nje kuwa kitu kitakachopita. Kijana auone uzuri wa Yesu, alafu uzuri wake asiutangulize mbele. Kuna vijana wametanguliza uzuri walionao, wameutanguliza, alafu wameacha kumtanguliza Yesu. Yesu ni mzuri kuliko wewe. Jamani, si ndio?
Amen.
Uzuri wa Yesu ni mkubwa na wa thamani kuliko uzuri tulio nao. Sasa hii ndio shida nyingine, kwamba watu wameutumia uhuru vibaya. Wanautumia uzuri walio nao na wanaendelea kujipamba kuwa wazuri. Wamesahau utumishi ambao tunatakiwa kuwa nao, kwamba kwanza tunatakiwa kumtumikia Bwana na kumweka mstari wa mbele, kumweka kwa kipaumbele chetu kiwe ni yeye, kumweka namba moja Bwana Yesu. Wameutumia uzuri wao na maisha yao yameharibika na maisha yao yameingia pabaya. Basi usiuchukulie uzuri wako kuwa namba moja, alafu Yesu akawa namba mbili. Niseme na wewe ambaye utafuatilia kwenye YouTube hii, ambaye unanisikiliza kwenye YouTube channel hii, angalia kijana, uzuri wako usichukue nafasi ya Yesu, alafu ukazikosa baraka za Bwana, alafu ukajikuta unahangaika, ukajikuta unaomba lakini hujibiwi. Ni kwa sababu uzuri wako na ujana wako uliupa namba moja, au umeupa namba moja, alafu umemwacha Yesu. Yesu namba moja na mengine yafuate. Rehema za Bwana ni kubwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wateule. Kijana jione katika uzuri wake ni kitu kitakachopita, ila kuna kitu hakipitaki. Kuna uzuri fulani haupiti, tukiwa nao tutazidi kuwa nao milele na milele na milele na milele. Hebu tuangalie neno la Mungu tena katika Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 24. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 24 hadi wa 25. 24 na 25. Neno la Mungu linasema, maana mwili wote ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani ukauka na ua lake huanguka. 25. Bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
Ambalo unaendelea kulisikia hata sasa. Jamani, amesema mwili ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua. Maua hupendeza sana. Unaona maua yalivyopendeza? Kuna wakati yatafika yatadondoka yote, yatapukutika, na wakati itafika itaisha. Kwa hiyo uzuri wa kidunia au wa mtu utapita, ila anasema neno la Mungu, mwenye neno la Mungu uzuri kwake hautaisha. Uzuri wa Bwana. Hebu tafuta uzuri wa Bwana. Mwambie jirani yako, tafuta uzuri wa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba mwambie tena jirani yako, tafuta uzuri wa Bwana. Ni utazame uzuri wa Bwana, ni tafakari hekaluni mwake. Unaonaje mwaka huu kipaumbele chako kikawa ni kumtumikia Bwana Yesu, ni utumishi mbele za Bwana. Unatamani kuona uzuri wa Bwana, unatamani kuviona viwango vingine vya kiroho, vya kiutumishi, vya Ukristo ulionao, uone katika viwango vingine, uone kupendeza, na unatamani ung'are kiasi kwamba watu unajua ukishajazwa na Bwana, Bwana atakufanya ung'ae tu. Haleluya. Hata kama walikuwa wanasema libaya libaya hili, Bwana atakufanya ung'are, wataanza kukuona mzuri katika jina la Yesu. Haleluya vijana, haleluya. Haleluya wateule, wazee wote mliopo, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa Bwana uko uzuri, na tukiendelea kumjua na kumshikilia atatung'ariza, atatufanya tung'ae, atatufanya tupendeze. Kwake tunafanywa kupendeza. Mioyo yetu itaendelea kupendeza, akili zetu zitapendeza, fikra zetu zitapendeza, miili yetu itaendelea kupendeza, huku ndani yetu itaendelea kupendeza. Yaani unaweza ukajikuta uko mazingira magumu fulani ya kama mambo ya dunia, lakini huko ndani kumependeza, kuna furaha, kuna nguvu, unasikia kuimba, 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 kuimba. Afu wengine watashangaa, hali alionayo mbona tunaona iko kwenye mambo, lakini anaendelea kumtukuza Bwana. Ni kwa sababu ameuona uzuri wa Bwana. Haleluya. Tafuta uzuri wa Bwana. Uzuri wa Bwana, tafuta uzuri wa Bwana. Tafuta kumuona Bwana katika mambo yote. Tafuta kumjua Bwana katika mambo yote. Tafuta kumweka Yesu mbele kuliko chochote. Tafuta kumpa nafasi kubwa zaidi katika maisha yako, kwa sababu yeye ni mzuri na uzuri wake hauwezi kuisha. Yaani hauzeekagi. Sikiliza, kwa Bwana vya Bwana huwa havizeeki. Amen, amen. Jamani, hakuna kinachozeeka kwa Bwana. Ndio sababu anasema tutapewa na miili mingine mipya. Yaani anasema japokuwa tunaweza tukachoka kwa nje, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Alafu ukishachoka kabisa, baadaye tena anasema anakuja kutupa mwili mwingine mpya wa kwenda sasa kuishi milele. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo tafuta uzuri wa Bwana. Ishi na uzuri wa Bwana. Kaa nyumbani mwa Bwana. Tuone Mithali pia. Mithali 22. Mithali 22. Mithali 22:11. Mithali 22:11. Mithali 22 mstari wa 11. 22:11, neno la Mungu linasema, apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake. Apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake. Mungu ni mfalme, si ndio jamani? Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme. Kwa hiyo apendaye kuwa na uzuri, usafi, apendaye usafi wa moyo. Kumbuka tulianza kwenye ile Zaburi ya 24, ni mtu aliye na moyo safi. Kwa hiyo apendaye usafi, huyo atamtumikia Bwana, atapata kibali kwa Bwana na atapata heshima kwa Bwana. Mfalme atampenda, atakuwa rafiki kwa mfalme. Haleluya watu wote. Mimi kiu yangu ni kwamba ninyi wote muwe rafiki wa Yesu kila siku, kila saa, kila wakati, kila majira, kila mwaka, kila mwaka. Muwe rafiki, Yesu awe rafiki yako, wewe uwe rafiki wa Yesu. Haleluya, haleluya.
Jina la Yesu litukuzwe sana.
Amen.
Wewe ukae ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yako, kwa sababu anasema sisi hatutaweza kufanya chochote, ni mpaka tukae ndani yake. Kaeni ndani yangu nanyi na mimi ndani yenu nanyi ndani yangu. Sisi ndani ya Yesu na Yesu ndani yetu. Kwa namna hiyo tunamtumikia Bwana, na kwa namna hiyo tutazidi kuchanua.
Amen.
Tafuta kukaa ndani ya Kristo, tafuta kuendelea kukaa ndani ya Yesu, tafuta kuendelea kupata uzuri, usafi wa moyo, ili uendelee kuwa rafiki katika Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tafuta urafiki kwa Yesu, tafuta kuona uzuri wa Bwana, tafuta kuendelea kupata nafasi ya kumtumikia Mungu. Jamani, nikisema kumtumikia Mungu unanielewa, sijui unanielewaje hapo, lakini maana yake kumtumikia Mungu, labda niseme tena, ni kuachilia kila kitu chako, kila kitu kwamba kiwe ni Yesu: akili, macho, mwili, fikra. Biblia anasema katika Warumi 12 kwamba itoeni miili yenu, itoeni iwe dhabihu, iwe sadaka kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Itoeni miili yenu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kujitoa kabisa kwa Bwana, ni kujiachilia kabisa kwa Yesu. Hebu mwaka huu jiachilie kwa Yesu, alafu utaona mambo makubwa yatakwenda kutokea. Kajiachilie mwaka huu kwa Yesu na kuendelea kumwambia Yesu, nivute tena na tena na tena, niwe mtumishi wako, niwe mtoto wako, niguse tena na tena, nivute kwako, na mimi niko tayari kukutumikia, niko tayari kukutumikia. Kumtumikia Bwana ni kukataa na kuacha mambo yote ambayo Bwana ameyachukia, ameyakataa. Haleluya.
Amen.
Vile Yesu anachukia nawe vichukie, vile Yesu anapenda nawe vipende. Urafiki wake na mtumishi wake, na utazidi kufanikiwa. Tunahitaji kufanikiwa. Mwambie jirani yako tunahitaji kufanikiwa.
Tunahitaji kufanikiwa.
Njia ya kufanikiwa ndio hii somo tunalolipata, maandiko tunayoyapata, ndio njia ya kufanikiwa, ndio njia ya kupokea baraka kwa Bwana, ndio njia ya kupata ushindi. Tutaendelea kushinda na zaidi ya kushinda, sawa sawa na neno lake, na tukilifuata hilo neno, tukaliishi hilo neno. Isaya sura ile ya 35, nisome pale, tunakwenda mwishoni tukafanya maombi. Isaya 35, Isaya 35 mstari ule wa 8. Ukianzia mstari wa kwanza kule anasema, nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Aha. Ukienda mstari wa 5 anasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyo legea. Nenda mstari wa 8. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Haleluya. Japokuwa wanaonekana wajinga hawatapotea. Anasema kwa habari ya njia iliyo safi, njia iliyo bora. Na anasema watu wasio safi hawatapita kwenye hiyo njia. Manake ndio Mungu anataka watu walio safi ndio watakaotumikia. Kwa hiyo mtu anapotaka kumtumikia Bwana lazima awe safi, lazima ajitenge. Namna nyingine ya kumtumikia Bwana ni kujitenga. Unajitenga na dunia, umeiacha dunia, umeuacha ulimwengu na vitu vyake, alafu umemkubali Bwana. Umeuacha ulimwengu na vitu vyake, umeiacha dunia na vitu vyake, alafu unamfuata Yesu. Anasema japokuwa atakuita mjinga, japokuwa watakuona kwamba hufai, lakini bado utasema mimi na Yesu, mimi na Bwana, niko nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwa Bwana nitakaa siku zote, ni utazame uzuri wa Bwana. Wakikuuliza mbona unakwenda kwenda huko kila Ijumaa, waambie ninatafuta kuona uzuri wa Bwana, waambie natafuta kuona uso wa Bwana, waambie natafuta baraka za Bwana, waambie natafuta kuongezeka, waambie natafuta kuzidi, waambie mbona kila wakati kila wakati mpaka maendeleo una, waambie maendeleo yanakuja ambayo mtashangaa kama vile Petro. Naweza nikawaita na nyinyi mkavuna hizo baraka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya.
Amen.
Tafuta uzuri wa Bwana, tafuta kumuona Bwana. Hakikisha unajitenga mwaka huu. Jamani, haleluya, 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 wateule wa Yesu. Hakikisha unajitenga, jitenge na dunia.
Na mabaya. Jitenge. Kwenye Warumi anasema tusifatishe namna ya dunia. Hakikisha kwamba namna ya dunia haijakubana, wala uko ndani ya dunia, bali uko ndani ya ulimwengu mpya ambao Yesu ameuleta. Tuwe ndani ya ulimwengu mpya, tuishi katika ulimwengu mpya, tumfuate Bwana, tutembee pamoja na Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Fuate Yesu, kana Yesu, tembea naye asubuhi, tembea naye mchana, tembea naye jioni, usiku tembea naye. Akili zako, fikra zako, maombi yako, kinywa chako kitoe sifa kwa Bwana. Anasema walio safi ndio watakaopita kwenye njia ya Bwana. Bwana ameiweka njia mwaka huu, anataka watu safi. Jitenge na ubaya ili upite kwenye njia ya Bwana Yesu. Anipenda Yesu Mwokozi, anipenda, anipenda, anipenda Yesu Mwokozi, anipenda kweli, anipenda Yesu, anipenda Yesu Mwokozi, Bwana anipenda, anipenda, anipenda Yesu Mwokozi wangu, anipenda kweli. Haleluya. Akupenda Yesu. Na kunyoshia kidole, anakupenda Yesu. Anakupenda Yesu.
Amen.
Usisumbuliwe na dunia. Najua dunia ina usumbufu, dunia ina mahangaiko, dunia ina papara, dunia ina makelele, dunia ina masumbufu na mahangaiko. Lakini Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, tapata raha nafsini mwenu. Unatafuta raha ya kweli, iko kwa Yesu. Mwaka huu ukapewe raha ya Bwana, nafsi yako ikajazwe raha ya Bwana. Tafuta raha ya Bwana. Wakitafuta kukukorofisha wewe, tafuta raha ya Bwana, tafuta uso wa Yesu, manake uwepo wa Bwana kawe pamoja na wewe, atembee pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Kaa uweponi mwa Bwana siku zote, siku zote za maisha yako, ukautazame huo uzuri, kwa sababu Kristo Yesu ni mzuri na mambo yake ni mazuri. Akikupa pesa itakuwa nzuri, akikupa mke itakuwa mzuri, akikupa mume itakuwa mzuri, akikupa baraka zitakuwa nzuri, akikupa chochote ni kizuri, kinadumu, kina heshima, kitakuwa na heshima. Ni mwaka mwingine na wakati mwingine mzuri kabisa. Endelea kumtazama Yesu. Shika sadaka yako. Anipenda Yesu Mwokozi, anipenda kweli, anipenda, anipenda
Yesu Mwokozi, anipenda, anipenda, anipenda Yesu
Amen. Jehova, anipenda Yesu Mwokozi wangu,
anipenda kweli.
Naiombea sadaka yako. Baba, asante kwa neno lako. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya fundisho na roho iliyoiachilia jioni hii. E Baba, naomba asitoke hata mmoja hapa katika namna ya udhaifu, wala kutokuelewa, wala kwa kushindwa, bali kwa kushinda. Atoke kila mmoja amejazwa nguvu zako. Tunapoenda kuingia kwenye maombi na sadaka sasa, Mungu Baba, naomba ikawe ni siku ya pekee tofauti tena, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sadaka zao, pokea na maombi yao, pokea Bwana, kaibariki hata na miili yetu ikaendelea kukutumikia kwa utakatifu, katika nguvu, katika roho, katika jina la Yesu, amen. Karibu kwa sadaka.
Mwokozi, anipenda, anipenda, anipenda Yesu Mwokozi,
Yesu anipenda, Bariki. Wakati wanatuandalia wimbo watumishi hapo, andaa moyo wako kwamba Mungu akakutendea jambo jioni ya leo, na mwaka huu ukawe ni mwaka wako wa utumishi wa kipekee wa tofauti tena kwa viwango vingine.
Na kuinulia mikono nasema asante,
Utaziona baraka za ajabu kabisa, utaziona baraka za ajabu. Yes.
na kuinulia mikono ninajitoa kwako Bwana, na kuinulia mikono, nasema Yesu, na kuinulia Bwana, kuinulia mikono, ninajitoa kwako Bwana, na kuinulia wewe, oh Baba, nasema na kuinulia Bwana, na kuinulia mikono, ninajitoa Yesu, Yesu nipendaye, Yesu nipe, kwako nakimbilia, kwako nakimbilia, Bwana ni wewe, ni wewe.
Endelea tu kusogea mbele, jiunge mstari hapo, karibu.
Mwovu akinijia, mwovu akinijia, Yesu nipendaye, Yesu nipenda, kwako Bwana,
Yako mbele za Bwana. Zama, zama, zama kabisa. Jioni ya leo asikupite, asikuache, asinyamaze Yesu jioni ya leo. Imba Yesu, mwite Yesu tena. Mimi ninaomba, ninaomba Jehova. Mwokozi wangu, abebe Bwana. Ita tena, ita tena, ita Yesu, Yesu, Yesu. Wewe ni mfalme wa wafalme. Usiwapite watoto wako jioni hii, usiwapite watoto wako Bwana. Usipite huyo mama, huyo dada, usipite huyu baba, usipite. Ita Yesu tena, Mfalme, ninaomba, ninaomba Baba. Haleluya. Na mimi asikupite Yesu. Sema pamoja nami, e Mungu Baba, Mfalme mkuu, takatifu, mwenye nguvu na uweza na mamlaka, umejaa wewe rehema na neema, umejaa wewe utukufu na heshima.
Ee Mungu Baba, Mfalme takatifu, mwenye nguvu na uweza na mamlaka, umejaa wewe neema na rehema, umejaa wewe utukufu na heshima.
Wewe ni mkuu.
Wewe ni mkuu.
Asante Yesu kwa kunipenda, kwa kunihurumia, kwa kunirehemu.
Asante Yesu kwa kunipenda,
Asante Yesu kwa pendo lako, kwa neema yako.
kwa pendo lako, kwa neema yako.
Ninaomba nitazame tena, univute kwako, univute tena, unikaribishe tena katika utumishi mwaka huu tena.
Ninaomba
Yesu, ninaomba nijalie neema na uweza na nguvu, nikae nyumbani kwako siku zote, nikae nyumbani kwako siku zote, niuone uzuri wako siku zote.
nione uzuri wako siku zote.
Yesu wa Nazareti, Bwana wa utukufu, ninakuhitaji.
Yesu wa Nazareti, Bwana wa utukufu, ninakuhitaji.
Naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako.
Naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako.
Sema kwa jina la Yesu, ninakataa chochote kilicho kinyume na mapenzi ya Bwana, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, ninakataa chochote kilicho kinyume na mapenzi ya Bwana. Kwa jina la Yesu.
Mawazo mabaya ninayakataa kwa jina la Yesu.
Mawazo mabaya ninayakataa kwa jina la Yesu.
Kila kilicho kinyume ninaamuru sasa kitoke kwangu kuanzia sasa.
Kila kilicho kinyume ninaamuru sasa kitoke kwangu kuanzia sasa.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, mimi niko na Yesu, ninamtumikia, nitamtumikia milele na milele, kwa jina la Yesu.
Ninatangaza kwa jina la Yesu. Mimi niko na Yesu, ninamtumikia, nitamtumikia milele na milele kwa jina la Yesu.
Yesu, naomba nguvu zako na uweza wako na uponyaji wako, naomba niguse, naomba niguse, naomba niguse, naomba niguse, Naomba niguse kwa damu yako, kwa uweza wako, kwa nuru yako, kwa jina la Yesu.
Yesu, naomba nguvu zako na uweza wako na uponyaji wako. Baba niguse, naomba niguse, naomba niguse, Kwa damu yako, kwa uweza wako, kwa nuru yako, kwa jina la Yesu, Niguse tena, nisaidie Bwana, niinue tena, niwezeshe tena, nisimame imara, katika mwaka huu, katika nafasi ya utumishi, katika nafasi ya huduma, katika ufalme wako, niwe katika sehemu, kwenye ile nafasi uliyotaka niwe, nikaitende kazi yako, kwa uweza wako, Yesu nisaidie, Roho Mtakatifu, ninakuhitaji kwa viwango vingine, Roho Mtakatifu, ninakuhitaji kwa viwango vingine, ndani ya mwaka huu, kwa jina la Yesu, Ninajua ya kuwa nitashinda na zaidi ya kushinda, kwa jina la Yesu, Ninajua ya kwamba nitapita kwa jina la Bwana, Kila kizuizi, kitaondoka, kitavunjika, kitabomoka, kwa jina la Yesu, Yes.
Niguse tena, nisaidie Bwana, niinue tena, niwezeshe tena, nisimame imara katika mwaka huu, katika nafasi ya utumishi, katika nafasi ya huduma, katika ufalme wako, niwe katika sehemu, katika ile nafasi uliyotaka niwe, nikaitende kazi yako, kwa uweza wako. Yesu nisaidie. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji kwa viwango vingine. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji kwa viwango vingine ndani ya mwaka huu, kwa jina la Yesu. Ninajua ya kwamba nitashinda na zaidi ya kushinda, kwa jina la Yesu. Ninajua ya kwamba nitapita kwa jina la Bwana. Kila kizuizi inaondoka, inavunjika, Kizuizi inaondoka, kwa jina la Yesu. Yes.
Kwa neema, naomba neema yako, na uweza wako, na nguvu zako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa neema, Naomba neema yako, na uweza wako, na nguvu zako, na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema pamoja nami, kila upingamizi uliosimama, unaonizuilia, kwa jina la Yesu, Sai huo upingamizi na ubomoke, na uanguke, na uharibike, Popote pale, waliposimama, kwa upingamizi, kwa vizuizi, kwa jina la Yesu, huo upingamizi, hicho kizuizi, anguke, na kutoweka, Hakuna ambaye atanizuilia, Kwa jina la Yesu, Ninaendelea, nitaendelea, Bwana Yesu, naomba nguvu zako, na uweza wako, ili nifikie zile baraka, ili nifikie pale ambako umetaka nifike, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Sema nakataa kila uvivu, Kwa jina la Yesu, Nakataa vyovyote vile ambavyo ni vya adui, vya kibinadamu, vyenye ushawishi, Kwa jina la Yesu, Niweka kando, Navikataa, Ninajikana, Kwa jina la Yesu, Damu yako inioshe Bwana, Msaada wako unijilie tena, Nikutumikie, katika nguvu, kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kila upingamizi uliosimama, inayonizuilia, kwa jina la Yesu. Huo upingamizi, na ubomoke, na uanguke, na uharibike. Popote pale, waliposimama, kwa upingamizi, kwa vizuizi, kwa jina la Yesu. Huo upingamizi, hicho kizuizi, vianguke, na kutoweka. Hakuna ambaye atakanizuilia. Kwa jina la Yesu. Ninaendelea. Nitaendelea. Bwana Yesu, naomba nguvu zako, na uweza wako, ili nifikie zile baraka, ili nifikie pale ambapo nifike. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakataa kila uvivu. Kwa jina la Yesu. Nakataa vyovyote vile ambavyo ni vya adui, vya binadamu, vyenye ushawishi. Kwa jina la Yesu. Nimeweka kando. Navikataa. Ninavijikana. Kwa jina la Yesu. Damu yako inioshe Bwana. Msaada wako unijilie tena. Nikutumikie. Katika nguvu kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Neema ya Bwana Yesu ikujilie na nguvu zake ziwe pamoja nao ndani ya mwaka huu tena, ukasimame kwenye ile nafasi ambayo ulitakiwa usimame, ukasimame tena kwenye ile nafasi ya utumishi ambao umeambiwa na Bwana, umetakiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Katika damu ya Yesu. Yesu Kristo. Ninaomba neema yako.
Kuna mahali Yesu anataka usimame wewe ukatumike kwa jina la Yesu. Zile nguvu za upingamizi ninaziamuru kubomoka, ninaziamuru kuharibika katika jina la Yesu, zisiweze kusimama, bali wewe usimame katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Simama wewe katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake, katika uweza wa nguvu zake, katika jina la Yesu Kristo, ukawezeshwa kwa uweza wake na katika nguvu zake, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya nguvu na mamlaka ambayo adui amesimama nayo ikaharibika na kutoweka, wewe ukapewa kusimama imara katika utumishi sasa kwa jina la Yesu Kristo. Rehema za Bwana ziwe pamoja nawe na uweza wake na nguvu zake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana, neno lako linasema ya kwamba mtapokea nguvu akisha kwa jina la Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi. Ninaomba Bwana kwa neno lako ambalo mtumishi wako amelihubiri mahali hapa, nasi tumesikia. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji neema yako, tukutumikie wewe, tukutumikie wewe kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Japokuwa vipingamizi ni vikubwa, adui ametushikilia. Bwana, kwa neno lako tumesikia hivyo vipingamizi vya adui shetani vikatike, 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 vikatike juu ya huyu mama, vikatike, viharibike juu ya huyu baba, vikatike, viharibike, kila vipingamizi, kila vipingamizi, kila anapohitaji kukutumikia adui anainua vikwazo. Leo hivyo vikwazo viharibike, viharibike, viharibike. Haribu hivyo vikwazo, haribu hivyo vikwazo, haribu hivyo vizuizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine vizuizi vyao ni juu ya wazazi, wazazi wanaozuia. Wengine vizuizi vyao ni juu ya watoto wanaozuia. Wengine vipingamizi vyao ni juu ya wenza wao. Yesu, ninaomba damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende, iharibu vizuizi, ikaharibu vizuizi vyote
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba Bwana, hivyo vipingamizi viharibike, vikatike, vivunjike kwa jina la Yesu Kristo, juu ya huyu dada, juu ya huyu mama, juu ya huyu kaka, kwa jina la Yesu, hata watoto, hivyo vipingamizi vivunjike, toka chia, toka chia, toka chia, vipingamizi ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaita ule moto, ninaita ule moto, ule moto, ule moto, ule moto, hivi viteketezwe hivyo vipingamizi vyote, vipingamizi vyote vya adui shetani. Wengine mila na desturi vimekamata, mila na desturi zimekamata, tabia za ukoo, mila na desturi vimekamata, vimekamata maisha, vimekamata uchumi, vimekamata maisha yetu. Ninaomba Baba, katika damu ya Yesu, hivyo vipingamizi kutoka kwenye kabila na koo zetu viharibike, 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 viharibike. Peleka damu ya Yesu na ule ukoo wenu kule kule kijijini, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu iende kwenye ukoo wenu, kwenye ukoo wenu kule. Maana wengine wamesema kwenye ukoo wenu hapana mtumishi atakayetokea. Wewe tangaza, tangaza jioni ya leo kwamba mimi ni mtumishi aliyetokea kwenye ule ukoo wetu, aliyetokea kwenye kijiji chetu. Tangaza kwa jina la Yesu Kristo. Omba dada, omba mama, omba kijana, utokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa mbinguni, tunatamani kukutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Twende tena pamoja, twende tena pamoja. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Achilia sauti yako tena. Bwana Yesu, ninajikabidhi kwako, nakabidhi kila kitu.
Bwana Yesu, ninajikabidhi kwako, nakabidhi kila kitu.
Naomba saa hii, tangu leo, kwa uweza wako, tawala sasa fikira zangu, na kukabidhi Bwana moyo wangu, tawala Bwana Yesu, macho yangu, tawala Bwana Yesu, tawala Bwana Yesu, mwili wangu wote utawale wewe, nafsi yangu itawale wewe, tawala miguu yangu, tawala kila kitu ndani yangu na nje yangu, tawala Yesu, tawala Bwana, kwa uweza wako, kwa nguvu zako, kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu ninakabidhi kila kitu kwako, kiwe kwa utukufu wako, katika jina la Yesu.
Naomba saa hii, tangu leo, kwa uweza wako, tawala sasa fikra zangu, na ukabidhi Bwana moyo wangu, tawala Bwana Yesu, macho yangu, tawala Bwana Yesu, tawala Bwana Yesu, mwili wangu wote, tawala wewe, nafsi yangu itawale wewe, tawala miguu yangu, tawala kila kitu na nje yangu, tawala Yesu, tawala Bwana, kwa uweza wako, kwa nguvu zako, kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, ninakabidhi kila kitu kwako, iwe kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu.
Wewe ndio unaishi ndani yangu, naomba utawala wako ndani ya maisha yangu wakati wowote, saa zote, kwa jina la Yesu.
Wewe unaishi ndani yangu, naomba utawala wako ndani ya maisha yangu, wakati wowote, saa zote, kwa jina la Yesu, nikaone njia zako, nikaone mapenzi yako, nikaone mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nikaone njia yako, nikaone mapenzi yako, nikazione nguvu zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema nakataa njia zangu mwenyewe kwa jina la Yesu, ninakubali njia yako, ee Baba yangu, katika jina la Yesu, nivute kwako, nivute kwako, nivute kwako, kila wakati, kila saa, kwa jina la Yesu.
Ninakataa njia zangu mwenyewe kwa jina la Yesu. Ninakubali njia yako, ee Baba yangu, katika jina la Yesu. Nivute kwako, nivute kwako, nivute kwako, kila wakati, kila saa, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, niwezeshe tena kwa nguvu mpya, kwa nguvu mpya, kila wakati, nimtumikie Yesu, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, niwezeshe tena kwa nguvu mpya, kwa nguvu mpya, kila wakati, nikutumikie Yesu, katika jina la Yesu. Yes.
Weka mkono wako mmoja kwenye kifua chako, nami nakwenda kuamuru, kama kuna ugonjwa, kama kuna udhaifu, kama kuna chochote kilichojificha cha siri, nguvu zake na uweza wake Mungu Baba tunayemwabudu hapa Yesu Kristo, aruhusu sasa uponyaji, ushindi na nguvu zipite saa hii katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, cha giza, kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Ninaamuru sasa kwa jina la Yesu, mtu yeyote ambaye ana jambo, mtu yeyote ambaye ana kitu, mtu yeyote ambaye ana udhaifu au ugonjwa wa namna yeyote, chochote cha giza kilichotumwa, chochote cha adui, kwa jina la Yesu wa Nazareti ninakiamuru sasa kukosa mahali pa kukaa, kuanzia kwenye nywele, kwenye kichwa, kwenye mwili wote, kwa jina la Yesu, ndani mpaka nje.
kwa damu ya Yesu Kristo. Yes, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Sai nakipiga kwa jina la Yesu, nakipiga katika jina la Yesu, nakipiga katika jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kiachie fikra, kiachie fahamu, kiachie nafsi, kiachie, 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 kiachie.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Ninaamuru kutoka kila aina ya ugonjwa, kila aina ya ugonjwa, kila aina ya udhaifu, kila aina ya ugonjwa, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Nguvu zake aliye juu akujaze nguvu, akujaze nguvu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Ninaamuru sahi lolote na chochote cha giza, toka, achia Kwa jina la Yesu, popote kwenye maisha yake ninatangaza uzima, ushindi na nguvu katika jina la Yesu.
Achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwenye mifupa, kwenye mishipa, damu na nyama,
Nyota giza toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, toka, vunjika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
toka
Kila cha uonevu toka, achia katika jina la Yesu Kristo. Haribika nguvu za giza, wote wanaoshindana mashindano ya namna yote, toka, vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti.
kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, pigwa, toka
Nguvu zake aliye juu, giza toka, haribika kwa jina la Yesu.
kuanzia utosini mpaka chini ya unyayo,
Ninaziangusha nguvu zote, kazi za adui, toka, achia kwa jina la Yesu.
pigwa, pigwa,
Wote wanaofuatilia nyayo zake, hatua zake, nyota, kibali, kwa jina la Yesu, toka.
pigwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Ewe ule adui, ewe adui huzunishaji, toka, achia, toka, achia katika jina la Yesu, toka, achia kila nguvu na upingamizi ninauharibu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
jina la Yesu. Ndio hivyo vizuizi, vizuizi katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu Kristo, rudisha
Vitu vyote vya ufalme wa adui, mamlaka za giza zinazofuatilia nyota, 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 kwa jina la Yesu, wewe Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu. Kila nguvu na ufalme na mamlaka haribika kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa moto,
Nguvu za Bwana, mfalme wa Bwana na uwe pamoja nao kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, pigwa, achia
Vile vya giza toka, achia. Nguvu ya uzima wa Roho Mtakatifu, Roho wa neema juu yake, Roho wa neema juu yake, Roho wa neema juu yake, Roho wa neema juu yake kwa jina la Yesu.
kuanzia utosini. Ndio, shusha nguvu zako Yesu, shusha nguvu zako, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Nguvu na uweza wako Jehova, kamjaze katika ule utumishi, katika ule utumishi, katika ule utumishi, katika ule utumishi, katika ule utumishi. Vika uwezo na nguvu tena, vika uwezo na nguvu tena, vika uwezo na nguvu tena, vika uwezo na nguvu tena kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Uwezo na nguvu wa utumishi kwa jina la Yesu. Vipingamizi vya huduma toka, achia, haribika, achia utumishi, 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 huduma, huduma, huduma.
Haya, haya, pokea nguvu za Roho Mtakatifu ulioshikwa kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Haya, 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 uliokamata huduma, mnaoshambulia huduma, haya, achia.
Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea, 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 pokea kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Mnaozuilia utumishi ndani yake, haya, achia, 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 toka, achia kwa jina la Yesu. Huduma, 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 huduma ndani yake, utumishi ule, huduma ile, huduma ile, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mnaozuia mashindano, mapigano, vipingamizi vya kipepo vya miungu ya ukoo, toka,
Pokea, pokea, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea.
toka kwa jina la Yesu.
Ndio, receive the power, receive the power, receive the power, power ya Roho Mtakatifu
Naangusha hiyo ngome mliozuia huduma, toka, achia. Riribusi kirina mamandarabusi rakubusa yandara reku rika ika rebos rana masika yandara rebos
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, jaza, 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 Roho Mtakatifu jaza, jaza, Roho Mtakatifu jaza kila mmoja aliyoko hapa.
rebos. Power in the name of Jesus.
Roho Mtakatifu jaza, Roho Mtakatifu jaza, pita kwa yule mama, pita kwa yule dada, pita.
Rebos kiribas.
Roho Mtakatifu pita, pita na nguvu zako, pita na nguvu zako
Oh, nguvu ya utumishi, nguvu ya utumishi, nguvu ya utumishi, nguvu ya utumishi kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kila cha giza haribika, haribika. Nyota ya huduma, nyota ya utumishi, ng'ara, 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 ng'ara.
kwa damu ya Yesu.
Ekirimamas rubusikiria indiribusikiria rubusikiria. Nguvu na uweza, nguvu na uweza kwa jina la Yesu. Uweza wako Mfalme,
Hizo nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana hizo zinashuka, zinashuka kama umeme, zinashuka, zinashuka kama umeme.
uinjilisti, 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 karama, kipawa kwa jina
Hiyo nguvu, kipawa na karama, vipawa na karama vinashuka, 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 vinashuka.
nguvu za giza, achia upingamizi, toka. Ninyeshewa na mvua ya baraka. Ndio, kwa Jina la Yesu. Imba tu wimbo huo, imba tu wimbo huo. Nguvu na uweza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mvua ya baraka, mvua ya neema, mvua ya baraka, mvua ya neema, nguvu ya utumishi, nguvu ya utumishi, nguvu ya utumishi kwa jina la Yesu. Imjaze, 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 imjaze kwa jina la Yesu Kristo. Wezesha Jehova mafuta ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila upingamizi wa adui toka, achia, awe mtumishi atumike na uweza utokao juu kwa jina la Yesu. Mimina mafuta ya Bwana, mimina mafuta ya Bwana kwa jina la Yesu. Mafuta tele na uweza na nguvu. Hosana, Hosana, Hosana. Nguvu na uweza kwa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kila upingamizi, giza, toka, achia. Uweza utokao juu, nguvu na uweza,
Nimemwona mfalme,
mafuta ya Bwana, giza, upingamizi, toka hatua kwa jina la Yesu. Nguvu na uweza, nguvu na uweza, nguvu na uweza, nguvu na uweza kwa Roho Mtakatifu, nguvu na uweza kwa Roho Mtakatifu, nguvu na uweza.
Tena nimemwona Bwana leo
Giza vizuizi, upingamizi, toka, achia, toka, achia. Weka uwezo, jaza uwezo, jaza nguvu, jaza roho, jaza roho kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila wasi haya, achia haraka, uliokamatwa, fanya haraka, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 nasema achia, chomoka haraka, achia chomoka,
Kwa jina la Yesu. Malaika wa vita, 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 shuka pigana, malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita, shuka, piga, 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 malaika wa vita, piga,
achia watumishi, achia watumishi giza achia watumishi ndani yake, toka, achia, achia, toka, achia, achia watumishi ndani yake, achia, achia, toka mila za roho, toka hizo mila za achia hizo mila za
tumepiga, pigwa, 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 kwa moto, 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 hayachia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hayachia, achia, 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 fanya haraka, achia, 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 fanya haraka, achia, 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 pigwa, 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 malaika, piga, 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 kwa moto, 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 kwa moto.
kata kata, chomoka, toka, achia,
Haya, achia, achia hatima ya binti, achia hatima yake, achia hatima yake, achia hatima yake, achia hatima yake, achilia hatima yake, achilia hatima yake. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, pigwa, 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 pigwa,
sio na kupiga sio msalaba, mtumishi toka. Nguvu za Bwana juu yako.
toka,
Nguvu ya utumishi, nguvu ya utumishi, nguvu ya utumishi kwa jina la Yesu.
toka. Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu uliye nguvu halisi na kufungua binti, funguliwa, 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 nguvu za giza zinazokuzuia, funguliwa, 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 nguvu za giza na kufungua, na kufungua, na kufungua.
Jaza mauti ya kuzuia, toka, achia, toka, achia, na kata hizo mailizi kula mikosi, toka, achia, toka, achia, toka, achia
Siku leo, funguliwa, funguliwa, funguliwa.
kwa jina la Yesu.
Haya, naagiza malaika wenye panga za moto anakufungua, na kufungua.
Yes, yes, yes. Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Moja, mbili, tatu, mikosi toka, balaa toka, laana toka, kukataliwa toka, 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 toka.
Moto naangusha, naangusha kila kilichowekwa, kila kilichokamatwa, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia.
Yes.
Katika uwepo wake.
Hiyo damu yako Yesu ikanene mema, avikwe nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo.
Haya, nakufungua ufahamu wako, naufungua, nafungua ufahamu wako.
Katika tumbo lako aiachia damu ya Yesu.
Kila kilichoibwa, Kirejeshwe.
Na iachilia damu Yesu, kila aina ya vita, mapingamizi, vizuizi,
Kila ulichokamata kirejeshwe kwa jina la Yesu. Uchumi wako urejeshwe, mafanikio yako yarejeshwe.
oa uwezo
Pokea, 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 pokea.
na vyote vyake, utumishi, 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 nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu, nguvu, nguvu kwa jina la Yesu. Ninaachilia mafuta nguvu za
Kuanzia leo, kuanzia leo, wewe ulionewa, uliyekataliwa, haki yako iliyokamatwa, ulionewa, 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 malaika wanaenda waliokuonea leo, jina lako likawe moto, jina lako likawe moto, jina lako likawe moto, jina lako liwe moto.
mapingamizi haya kwa jina la Yesu, achia, achia na uwezo Bwana, vike na uweza wako, vike na uweza wako Yesu. Kila ugonjwa, kila toka, shika, shika,
Waliokuonea wakuachie, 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 waliokuachia, wanakuachia, wanakuachia, wanakuachia.
uwezo
Wameonea ndoa yako, wameonea maisha yako, wameonea hatima yako, wameonea elimu yako, wameonea kazi yako, wameonea ndoa yako, wameonea watoto wako, wameonea.
kwa jina la Yesu, pita, pita,
Oh, leo naagiza hiyo ndoa iliyoonewa, ninaita moto kwa damu ya Yesu.
Nawapiga waoneao na angusha vile vya giza. Chia
Mambo ya maisha yangu, mambo ya maisha yangu. Oh, Bwana ameniambia,
damu yako Yesu Kristo
ameniambia mambo ya maisha yangu, mambo ya maisha yangu.
uweza wako mapito ukabatilisha kila shetani kwa jina la Yesu. Ponya, ponya familia,
Mwenzenu nimenyeshewa, nimenyeshewa mvua ya baraka na mvua ya baraka, nakiri nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, mvua ya baraka, natangaza nimenyeshewa,
achilia nguvu zako kwa jina la Yesu. Hiyo damu yako Yesu ipite ikaponya na kuokoa na kubariki kwa jina la Yesu. Yesu jaza na uweza wako na nguvu zako, achilia na hayo mafuta yako na uweza wa Roho kwa jina la Yesu. Vipingamizi vizuizi, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu.
na mvua ya baraka, mvua ya baraka, jamani, nimenyeshewa mimi, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka.
Uweza nguvu, nguvu, nguvu za jaza kwa jina la Yesu.
Oh, Bwana ameniambia, ameniambia mambo ya maisha yangu, mambo ya maisha yangu. Bwana ameniambia mimi, ameniambia mambo ya maisha yangu, mambo ya maisha yangu. Oh, jamani, nimenyeshewa, nimenyeshewa mvua ya baraka, na mvua ya baraka. Mwenzenu nimenyeshewa leo, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka. Hivyo ilivyo nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka.
Wanaozuia utumishi, haya, achia utumishi, achia utumishi, achia huduma, achia vipawa na karama. Waonevu wote ulioshikilia wanaofuatilia na piga uwezo na nguvu zenu kwa jina la Yesu.
Tukiri tumenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, na mvua ya baraka.
Haribika, achia hatua zake, achia nyayo zake, achia nafsi yake, achia kwa jina la Yesu.
Leo tumenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Nguvu na uwezo ukakuishi. Vazi la utumishi, vazi la utumishi kwa jina la Yesu.
Oh, nimenyeshewa, nimenyeshewa.
Vazi la huduma, vazi la huduma, vazi la utumishi kwa jina la Yesu.
Oh, na mvua ya baraka
Vazi toka, toka, haribika.
nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Nyosha mkono wako, sema asante Yesu. Sema tena asante Yesu. Nivike tele tele, nitembee tele tele, Na huo uweza wako maisha yangu yote.
Na huo uweza Maisha yangu yote.
Asante Bwana kwa neema yako hii, kwa baraka ulizonipa.
Asante kwa neema yako Kwa baraka ulizonipa.
Naomba sasa ulinzi wako unilinde siku zote, adui asifanikiwe wakati wowote.
Naomba sasa Adui asifanikiwe Wakati wowote.
Naomba malaika ulinzi kwa damu ya Yesu niendelee kwa salama. Malipizi na kisasi havitapata nafasi wakati wowote, katika jina la Yesu.
Katika jina la Ee Jehova,
Ee Jehova, ninakushukuru, nikutumikie wewe siku zote, majira yote, kwa hali yoyote. Yesu nisaidie, nibariki tele kwa jina la Yesu.
Nibariki tele. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Yesu shangwe na vigelegele, amestahili Bwana, ametukuka milele, mwaminifu milele, Mungu wa rehema. Sante Baba kwa neema yako na uweza wako na nguvu zako. Nikukaribishe sana siku ya Jumapili kuanzia saa 9 tukamsifu Mungu hapa, tukamwimbie nyimbo za sifa. Wewe njoo, hata kama jua ni kali na vivuli hapa tu vingi, tutakaa kwenye kivuli, tutamsifu Bwana. Haleluya! Alika na wengine na wengine. Ni ibada ya kumsifu Bwana Jumapili hii inayokuja kuanzia saa 9. Njoo tumsifu Bwana, njoo tumwimbie Bwana, siache kuja. Njoo tukafanye ibada hiyo. Kuna vitu vikubwa vitatendwa kwako. Yesu atafanya, hata sasa anafanya. Karibuni sana. Neema ya Mungu iliyo pamoja nanyi. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel hii ya Elimlinzi Mbise, basi kumbuka kusubscribe, kushare na kulike kwa utukufu wa Yesu. Barikiwa uliotusikiliza kwenye YouTube channel. Endelea kuvikwa nguvu na uweza wa utumishi asubuhi, mchana na jioni, siku zote, katika jina la Yesu, amina.